Na karibu sana tuzungumze soka na niko na Mnandi JR, shabiki wa Simba. Tunaenda kuzungumza kile ambacho kinachoendelea hivi sasa katika soka na pointi ya msingi sisi tukiwa wawili, mimi nikiwa na Mnandi, wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia comment yako hapo ikawa vizuri kabisa. Lakini nikupe habari njema ni kwamba leo ni siku ya Jumamosi, siku ambayo kama uko pale Dodoma basi kiwanja cha kwenda kutembea ni pale Brand Hotel ambapo wanapatikana kisasa pale mtaa unaitwa Nyumba 300 mkoa wa Dodoma. Ni hoteli kubwa kabisa ya kifahari, na hoteli hii bwana utapata accommodation nzuri pale ambapo unapofika mkoa wa Dodoma, lakini pia utapata chakula kizuri, African food pamoja na international food. Brand Hotel wanakaribisha sana kwa wale ambao wanahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano. Lakini Jumamosi leo kunakuwa na pool party, unaweza kufika na ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kuweza kuenjoy uzuri wa Dodoma. At Brand Hotel kwenye Instagram ndio wanavyopatikana. Utaweza kuona mandhari nzuri, lakini pia unaweza kuona picha nzuri kabisa, vyakula vizuri. Lakini kitu kizuri ni kufahamisha ni kwamba wana baa kubwa kabisa ya kisasa, wale ambao wanapenda cocktail, mocktail zote zikiwa zinapatikana pale, lakini pia wale ambao wanakunywa soft drink, hard drink zote zinapatikana pale Brand Hotel. JNR Mtita Unisex Saloon wanahakikisha muonekano wako, style mpya ya nywele inaanzia kwao. Fanya hivi, fika katika matawi yetu ambayo yanapatikana karibu nawe. Buguruni Rozana pale mkabala na kuteza polisi. Unaweza kufika pia pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, au hapa Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Unaweza pia fika pale Mikwambe Maliasili Kigamboni, ambapo pia pana saluni ya kike. Pana saluni kubwa sana pale, kuna huduma nyingi ambazo zinapatikana pale. Huduma ya kutengeneza kucha kwa dada, huduma ya kuweka kope, lakini pia na huduma nyingi sana. Tumekufungulia tawi jipya kabisa pale Tuangoma kwa Sako, na pia tuko pale Kibada shule mkabala la shule ya msingi Kibada. At official JRMTita_unisex au Instagram, kwenye Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. Malizie kwenye hili Mnandi. Wiki iliyopita bwana Mnandi tulishuhudia mwenyekiti wa Simba Sports Club Murtaza Mangungu aliongea vitu vingi sana, mojawapo baadhi ya wale mashabiki ambao hawaitakii mema klabu, wengine wanatumia jezi za klabu kuisema vibaya klabu au kuichafua klabu. Wewe kwenye hili alichokiongea kiongozi, tathmini yako ni ipi?
Aliwazungumzia mashabiki gani?
Wapo mashabiki wa Simba ambao inasemekana wao ndo wanafanya fujo kwenye viwanja, yeye atambui, sio kwamba mashabiki wa Simba, anasema mashabiki wa Simba wapo hivyo, lakini pia ambao wanavaa jezi za Simba wanaichafua klabu au hawaitakii mema klabu, ndio wao ambao walikuwa wanazungumzia, na akisema kwamba sio kwamba wanashindwa kuwafanya chochote, lakini zipo pia hatua za kisheria ambazo zilikuwa zishaanza kuchukuliwa dhidi yao.
Binafsi anachokizungumza kwa mtazamo wake ni sawa, na sisi kwa sababu tunafahamiana, tunapotoka nyumbani tunaenda viwanjani tunafahamiana. Huyu ni Simba, huyu nyuma mwiko, huyu Azam, huyu Mtibwa Sugar, tunafahamiana. Umeona bwana. Kwa hiyo mashabiki sisi wenyewe huwa tunafahamiana. Kwa hiyo ninachokiamini mimi binafsi, kila mmoja awe mlinzi wa mwenzie tunapoelekea kwenye michezo yetu ya Champions League hatua ya makundi. Kwa sababu binafsi tunaonekana mtu karusha kiti uwanjani, kumbe sio Simba ila kavaa jezi ya Simba. Hata kwenye mechi za watani zetu tunaona. Umeona, unaweza kaona pale mashabiki wa Simba, lakini wengi huwajui ila wamevaa jezi ya Simba, kumbe wamezinunua tu ili waonekane kwenye kamera za Azam TV. Sasa si wengine hatuko hivyo. Mimi binafsi yani siwezi kwenda uwanjani eti kwa kutaka nionekane na Azam TV, hapana. Mimi binafsi nisipoonekana na Azam TV, mimi naonekana zaidi kuliko kuonekana na Azam TV. Sababu Azam TV itanionyesha kwenye game tu pale. Lakini nikitoka mimi naendelea kuonekana zaidi ya pale kwenye game. Kwa hiyo naamini kwamba wapo wanatumia fursa hiyo, lakini bora uitumie fursa hiyo uvae jezi kiwe kioo cha jamii ukaonekane tu. Sawa? Lakini kuliko sasa unaivaa jezi kwenda kufanya vitendo vya uharibifu kwenye uwanja. Hiyo ni kitu ambaye hata mimi siwezi kupendezwa nacho na siwezi kukisherehekea. Mimi naamini kila mmoja tunapokwenda uwanjani akawe mlinzi wa mwenzake. Ukimwona mtu kashika chochote kile kuonekana kwamba anaenda kuharibu miundombinu yetu ya uwanja, basi kumdhibiti na kumfikisha kwenye ngazi za kisheria ili sheria ichukue mkondo wake. Hilo litakuwa jambo la msingi.
Wewe ndio shehe kwenda kuangalia jezi ya Yanga umevaa nani? Kuangalia mechi ya Yanga umevaa jezi ya Simba.
Mimi binafsi. Sasa mimi binafsi naweza nikaenda nisivae jezi ya Simba, nikavaa jezi nyingine kabisa tofauti, kwa sababu nawajua. Unaweza ukavaa jezi ya Simba afu kafika mule yakatokea matokeo tofauti, wakaanza kukuataki yani. Sababu nishai kuiona mechi dhidi ya El Hilal Omdurman hapa msimu uliopita. Nilivaa jezi yangu ya Simba ile ya blue. Nilienda kuangalia game, nilikuwa na shabiki wangu wa Yanga, nikaenda naye wakijioni kwangu pale. Kufika tu baada ya game imeisha, kuja kufanya mahojiano, wakati nimegusa sehemu ya engineer, kundi la watu likanifuata. Kiongozi wako, yani wameniataki kweli kweli. Sasa kwa sababu najitambua, sikutaka kubishana nao. Binafsi nikamsukumia yule mshikaji wa Yanga, nikamwacha kwenye ile mic, mimi nikazunguka nikaenda kufanya mahojiano na media nyingine. Endapo ningeleta ubishi, maana chochote kingenikuta, kwa sababu mimi huwa nacheza na alama za nyakati. Kwa sababu wao wako wengi, wewe uko peke yako. Huwezi ukakabiliana nao wale wote, na hujui pale wengine wana silaha, wako nazo pale, wanaweza kukuasiri. Kwa hiyo sababu nawajua mashabiki wa nyuma mingi wengi wana roho ngumu na roho mbaya iliyopitiliza. Kwa hiyo nimeamua kujiepusha nao. Kwa hiyo nimeepuka na kile kitu. Pengine mimi kingeweza kunikuta kile kabla hakijawakuta wengine kama kina Dr. Mo, Umeona bwana, akiwepo mshabiki wa Yanga naye yupo alishai kusukumwa sukumwa na baadhi ya mashabiki wa Simba kwa memko tu mimi niseme, kwa sababu kupoteza ni sehemu ya mchezo na mtani wako kukukosoa ndio hali ya kawaida. Watu wanafiwa, mtu anakuja pale anakuambia unalia nini? Kakate kate vipande ule. Umeona bwana? Sasa kipi kinauma? Ule ndio utani unauma zaidi, lakini mtu anakubali, anatulia. Anafuta machozi, anaacha kilio. Lakini sisi sasa mashabiki wetu sisi hapa nyumbani tupo kwenye ushabiki wa rangi, sio ushabiki wa mpira, ushabiki wa jaziba. Yaani mtu anatoka huko na kisasi chake. Yaani leo mimi mtu wa Simba nikimkuta hapa, nikifungwa najua anamalizana naye. Sasa inakuwa sio poa. Au mimi mtu wa Yanga nikimkuta hapa namalizana naye, ile inakuwa sio vyema. Kwa hiyo mimi binafsi mimi mwenyewe napinga hivyo vitendo kiukweli.
Na kwa wale ambao wanawasema viongozi vibaya, yani kila kitu anachokifanya kiongozi anasema hata maisha yake private, kiongozi anaendesha gari fulani, au kama unaona tu kiongozi anatembea kwa miguu, basi anakuja na kiweka kwenye mtandao.
Huo sasa ni utashi na vitu ambaye viko nje. Mzungumzie mtu pale ambaye ana mapungufu kwa kumkumbusha. Kama sisi binafsi, mimi kiongozi atanichukia kwa huruka yake na utashi wake binafsi, lakini mimi sijawahi kumtukana kiongozi kwenye maisha yake, na sijawahi kumgusa kiongozi pale ambaye sehemu ambaye anaiongoza anafanya vizuri. Sijawahi kumgusa. Namgusa pale ninapoona hapaendi sawa, nitamgusa. Atanichukia, lakini nitakuwa nimesimama kwenye njia kuu. Lakini yule mtu ambaye anataka kumzungumzia mtu, si labda anaendesha gari gani, labda analala kwenye nyumba ya namna gani, hayo ni maisha ya mtu private, huwezi kuyazungumzia, hayahusiani. Tukizungumzia swala la football, tutazungumzia swala la wote. Tukizungumzia swala la maisha binafsi, maana umeingia sehemu ambaye sio. Maana hata akikuchukua kwenda kukusteti anakukwamisha. Kwa hiyo mimi binafsi kama mtu anafikiria kuzungumza vitu kama hivyo, afanyie kazi. Na kuna mtu naona saizi imezuka story yake imekuwa ndefu sana, ambaye mimi nishaye kumzungumza mara kadhaa, sasa hivi sitaki sana kumtaja taja, lakini naona saizi baadhi ya wadau wengi pia naona wanamjadili vitu ambavyo anavifanya. Ni vitu ambaye vinazidi, na mimi nizungumza mapema, unajua usipoziba ufa utajenga ukuta. Ndio hichi kinachotokea sasa hivi. Wameshindwa kuziba ufa, anaendelea kutuzoea. Yule Mchome anaendelea kutuzoea. Naona sasa hivi mafiansa wa Simba wengi wanamjia juu, wanajadili muda wote mlikuwa wapi? Huyu mtu anachafua klabu muda, na tulitoa taarifa mpaka kwa viongozi. Niliwapa majukumu wawafanyie kazi, lakini wameshindwa kuwafanyia kazi. Mtu kila siku bado anaendelea kuizalisha klabu. Sasa hivi sasa maji yameshakaa hapa. Mpaka wachambuzi pia naona wanamjia juu, kwa sababu naye pia anawagusa hao wachambuzi. Kwa hiyo naamini jambo limefika mahali pake, naamini muda wote, naamini watalifanyia kazi. Na hata hivyo vitu alivyovizungumza, maana hata huyo kumtaja jina, maana ni miongoni katika watu ambao wanaichafua brand ya Simba. Huyo ni namba 1. Wengine wote watakuwa lasha lasha, lakini namba 1 ni huyo. Kwa hiyo binafsi huyo atakuwa afanyiwe kazi haraka iwezekanavyo ili kuepukana na hivi vitu, kwa sababu upande wa pili pia kuna mshabiki mwingine yupo kule kaibuka sasa hivi, nao nyuma mwiko hawamtaki hata kumuona. Sasa ukimwangalia yule na Mchome ni vitu viwili tofauti. Dosa ni mwanaharakati. Mwanaharakati ni mtu wa namna gani? Mwanaharakati ni mtu ambaye kwenye mazuri anasifia, lakini kwenye mabaya anasema, pamoja ni klabu yake. Kama tulivyokuwa sisi. Kwenye mazuri tunapongeza, lakini tunapoonekana kuna sehemu kuna tofauti, tuna haki ya kusema. Sasa Dosa anasema kwenye mabaya ya klabu yake, wao wanataka asifie kwenye mabaya. Tayari hata wale mafiansa wa nyuma mwiko hawampendi Dosa na wana ukaribu naye, kwa sababu niliona kwenye mechi ya kufuzu robo finali ile ya nini ya kwenda nusu finali ya Chani, tulikuwa wote pale. Nimeona mashabiki wa nyuma mwiko walikuwa wanamkataa Dosa. Yaani hawamtaki, hata wakipita hawamsalimii, lakini wakimkuta Mchome wanamsalimia. Amevaa jezi ya Simba lakini wao wanamsalimia. Ila Dosa ni ndugu yao, hawamsalimii. Unaona kabisa kwamba hata wao hawafurahishi na kile anachokizungumza Dosa. Lakini ukiwa mwanahalisia, mwanamichezo, anachokizungumza Dosa kimekaa njia kuu, anazungumza ukweli. Dosa ana mema klabu yake, lakini Mchome hana mema klabu ya Simba. Na hivi karibuni imeonekana picha yake ya muda mrefu sana akifanya mahojiano akiwa amevaa jezi ya nyuma mwiko. Kwa hiyo maana yake kumbe yule ni nyuma mwiko kweli. Kaja Simba kutafuta maisha. Ile ilikuwa uwanjani na Rais Benjamin Mkapa. Ya muda mrefu sana, jezi ya njano anayo. Ipo. Hivi hapa simu yangu tu hiyo picha iko mbali ningekuonyesha. Iko mbali ningekuonyesha hiyo picha. Ah, sio AI. Ni nyuma mwiko kabisa yule. Picha yake inaonekana nyuma mwiko na akifanya mahojiano. Hakuna cha AI wala nini. Sasa AI kama mtu alikuwa Simba wambadilishe awe Yanga. Na ile unasema inasema ukweli. Ah, issue sio kukuvisha. Issue ni uhalisia. Yaani issue sio kukuvisha, issue ni uhalisia. Kwa hiyo manake yule ni nyuma mwiko. Nisikilize basi, yule ni nyuma mwiko. Wewe hata kama unataka kumtetea, wewe mtetee, lakini yule ni nyuma mwiko kwa sababu najua chombo chako kinafanya naye mahojiano muda wote, lakini yule Mchome ni nyuma mwiko na yeye ananifahamu vizuri, sio mgeni na mimi. Tunafahamiana na tunakutana na kila siku huwa anampa ushauri, achana na hizo issue. Wewe unatafuta visenti tu hivi. Pesa wametafuta wazee wetu washaondoka wameziacha. Watu wametumia pesa mpaka zilizotoboka, zile shilingi zilizotoboka. Leo unatumia, hazipo na wenyewe hawapo. Umeona bwana? Na bado shilingi tunatumia lakini sio ile tena. Kwa hiyo inatakiwa watu ubadilike. Usitafute pesa kuipata hapa siku kadhaa, utafuta pesa ya kutumia muda wote kwenye maisha yako hapa ukiwepo duniani. Sasa yeye nadhani ametafuta pesa ya muda mfupi, sio pesa ya muda mrefu. Sasa huku alikupachagua watu ndio washamkalia kooni sasa hizi. Sababu kila anapopita muda wote anageuka anaangalia nyuma, vipi kuna mwana Simba ananifuata au hivi? Hakuna kitu kama hicho. Kama unazungumza mazuri watu watakupenda. Mbona mimi binafsi hapa sasa hizi Nazungumza kwenye asali ya klabu yangu. Mbona wana Simba 99% wananikubali? Kwa nini hawanichukii? Manake wanaungana na mimi kwa sababu nipo kwa ajili ya kuitetea klabu. Sasa yule yupo kwa ajili ya kuikandamiza klabu. Mtu kashachapisha mpaka jezi ya ubingwa. Ile sijawahi kuona shabiki yote duniani. Nimeona Tanzania. Jezi ya ubingwa, kapanda kwenye gari la wazi kashika kombe la ubingwa, anainua kabisa kwamba yeye bingwa. Haya, Simba amekuwa bingwa msimu ulioisha. Kwa hiyo manake kule ni kuendelea kuichafua brand, lakini viongozi wanamwangalia tu. Na mimi nimemwambia, wewe utakuwa kama nyanya za kipindi cha masika. Zikisha masika kuisha tu, nyanya zilikuwa zionekane sokoni. Masika kiisha tu nyanya zinajazana sokoni. Maka zina soko. Tenga hata kama ilikuwa inauzwa laki, watu wanaenda kununua kwa shilingi 5,000. Kwa hiyo manake wewe mkulima ushapata hasara, wenzako wamepiga bei, wamepata hela, lakini wewe unapata hasara. Kwa hiyo Mchome nimwambia nyakati zako zinakaribia ukingoni. Huyo anayekutetea ataondoka. Akiondoka tu, wewe utafute maisha sehemu nyingine. Sio Simba akasemea vilabu vingine vibaya. Kisemea Simba tu dakika mbili tu koloka hapo. Kwa hiyo ajiandae, kwa sababu tunaamini kabisa hata hawa kina Godi Yanga nimeona wakimtetea. Juzi tu nimeona amefanya interview anamtetea kwamba Mchome ni mtu makini, Mchome anazungumzia mpira. Kwa hiyo maana yake inaonekana kwamba yule katumwa na nyuma mwiko ili aichafue brandi, ili wao wafanyeje? Wanemeke. Sasa sisi haichafui brandi yetu, ila anaendelea kujiwekea wakati mgumu yeye. Umeona? Yeye ndo anajiwekea wakati mgumu, sio kuichafua brand ya Simba. Yeye ndo anajiwekea wakati mgumu, kwa sababu unapoendelea kuchukiwa na watu wengi, itafika mapindi watu watakujia juu, kisheria itakubana. Unavaa jezi afu unazungumzia mabaya ya Simba, watu wataenda watakustate na utashindwa pa kujibu. Watakwambia uilipe Simba, utaweza kuilipa taasisi kubwa kama Simba Sports? Kwa hiyo maana yake anatakiwa kuanzia sasa hivi, kama anauelewa uko sawa sawa, aachane kuvaa kwanza jezi za Simba. Hilo jambo la kwanza. Kusemea mabaya ya Simba sio dhambi, ila aache kuvaa jezi za Simba. Sidhani kama wana Simba watamfuatilia. Avae jezi za nyuma mwiko, sawa, avae jezi ya Azam, jezi ya Singida na Mungo, avae afu aizungumzie mabaya ya Simba, hakuna shida. Kuliko kuvaa jezi yetu afu unaizungumzia mabaya ya Simba, hakuna atakayemfurahia. Kwa hiyo naamini kuanzia sasa hivi mila yangu Mchome, sababu najua chombo hiki anafanya sana mahojiano. Achana na kuvaa jezi ya Simba. Sasa hivi anaisikilizia jezi mpya tu ya kimataifa, akanunue zote tatu. Zile akanunua zote tatu anazo. Na hapa anavizia akanunue na hizi tena tatu, aendelee kuikandia klabu. Nadhani unakumbuka Babu Ali, chombo hichi hichi nilimshauri Jeruti akamate huyu, amnyooshe, lakini mpaka sasa hivi ameshindwa yeye kumfanyia kazi kwa sababu viongozi wenyewe wa klabu tu wamemwacha. Maana yake ataonekana kama chawa na mnafiki. Wewe umeingia tu kwa kuwa sponsor wa jezi ndio uje kunikalia juu. Mbona kwenye hiyo jezi yenyewe, kwenye hiyo logo, wenye logo yao wanifuatilie wenye timu? Kwani sisi tuna shida hela ya Mchome? Sisi jezi tunauzia watu wengi tu, sio Mchome. Hela Mchome sana tupeleka wapi? Pisi tatu hizo akinunua shilingi ngapi? Inafika hata 500,000.
Mtaki akanunua jezi zetu.
Aende akanunua jezi za kwenye mabwawa kule ambaye ndio level yake. Huwezi kununua jezi zetu unavaa afu unaizalilisha taasisi.
Kama mimi muuzaji, kwa nini simuuzie?
Hutaki kumuuzia Mchome. Ukimuuzia Mchome ni sawa sawa kama vile umetia moto duka lako. Sababu anaenda kuichafua brandi. Sasa unamuuziaje jezi anaenda kuchafua brandi? Kwa hiyo ni wakati wako Mchome. Achia jezi ya Simba, nenda kanunue nyavu, uende ukavue samaki. Kama samaki hakuna, nenda Jangwani, vyura wapo pale utavua. Maana kule kuna nyavu, nenda kanunue nyavu. So unaenda kwenye uzinduzi wa nyavu kule uvae, unavaa dalizi kama unaenda kuoa. Nenda kule kavae nyavu zako hizo zinazokuhusu. Achana na Simba yetu. Tumesha kuchoka. Kama umeona mpaka waandishi wamekujia juu, basi mwanangu achana na Simba yetu.
Sawa, mimi nikushukuru sana Mnandi bwana kwa time yako. Umeongea mengi sana bwana Mnandi leo, lakini mwishoni naona hapo umepanic sana bwana Mnandi.
Anazingua Mchome, yani Mchome anazingua sana. Ndio maana mimi sasa hivi nimemkalia kimya kwa sababu nimeona ameshindwa kufanyiwa kazi, ndio maana nimemkalia kimya. Lakini nimeona sasa watu wameamua kumpush na kuanza kumjia juu. Kila mmoja anaona sasa shida ya Mchome iko wapi, asali ya Mchome iko wapi. Ndio maana wengi wamemjia juu. Kwa hiyo ni wakati mimi namshauri yeye Mchome kama Mchome, achane na Simba yetu, sisi tuangalie maisha mengine. Lakini kwa kumalizia, wana Simba, mapema sana andaeni hela kwa ajili ya mtoko. Mtoko wa kibabe. Babu Ali kashajiandaa, akasema tayari kaandaa 200,000 nyumbani. Atanunua yeye, mkewe na familia yake. Wote watavaa. Wote watavaa. Hujaoa wapi wakati umeniambia una mke na watoto? Bana Babu Ali ana mke na watoto, asirukeruke, ana mke na watoto na kashanda 200,000 kwa ajili ya kununua jezi yeye, mke wake na familia yake. Amezielewa. Kwa hiyo naamini huo mtoko utakaotoka kibabe lazima lazima avae, kwa sababu msimu huu ukivaa uzi wa Simba manake uzi wa fainali. Sasa utakosa kuvaa uzi wa fainali.
Mimi na support klabu zote bwana.
Sawa, na huko kwingine utaenda kununua hizo nyavu.
Timu yangu ambao unaweza ukanisema nikakumind ni Manchester United.
Manchester iko Tanzania. Manchester iko Uingereza huko. Kwa hiyo mimi naamini bora upende nyuma mwiko kuliko kupenda Manchester, kwa sababu nyuma mwiko inachukua ubingwa pamoja kwa kulazimishwa. Sasa Manchester ubingwa wenyewe na mwaka wangapi hawajachukua? Wewe unapendaje hiyo timu?
Tumeridhika nayo.
Bora hata upende nyuma mwiko. Hatuchezi lakini mabingwa.
Wewe Uingereza timu gani?
Uingereza mimi Arsenal, lakini sasa hivi nimekaa pembeni mpaka nihakikishe Arsenal wanakuwa mabingwa. Mimi Arsenal siwezi kuficha. Lakini nimekaa pembeni sasa hivi sifuatilii kwa sababu haijawa bingwa. Mimi mpaka iwe bingwa ndo nitarudi kushabikia Arsenal yangu. Yeah.
Mbona Simba haijawa bingwa unashabikia?
Simba si niko naye Tanzania? Ile iko nje ya Tanzania. Sasa wakija hapa mimi wananijua Arsenal.
Hawanijui mimi. Kwa hiyo mimi naamini cha kwanza cha kwangu, hapo vitu vingine vinafuata. Kwa hiyo mimi kushabikia Arsenal mpaka nihakikishe awe bingwa Arsenal. Sababu nilitoa naziri atoke Mzee Wenger. Mimi mechi yangu ya mwisho nikukumbushe tu. Mechi yangu ya mwisho 2019 nafuatilia Liverpool wanacheza na Arsenal. Wanatoka sare ya goli 4-4. Ile ndio mechi yangu ya mwisho kuangalia Arsenal dhidi ya Liverpool. Toka pale nikasema sitaki tena kufuatilia mpira Ulaya. Nimecancel mpaka nihakikishe. Nisema kwanza Mzee Wenger aondoke. Ndo naziri yangu ya kwanza na Mzee Wenger kashaondoka Arsenal. Lakini nimetoa naziri ya pili mpaka iwe bingwa. Bado haijawa bingwa. Ikiwa bingwa tu. Mimi hata msimu ujao.
Mnandi mtu wa migoma mpaka Uingereza.
Mimi mpaka Uingereza. Nimetoa hizo naziri zangu mpaka Uingereza. Akiona amekuwa mabingwa Arsenal hata msimu huu akiwa mabingwa. Mimi msimu ujao kama kawaida narudi viwanjani barani Ulaya na kesha. Kwa sababu mechi za Ulaya kulala saa 8, saa 9 ni kawaida. Kwa hiyo mimi binafsi nitarudi kurejea kuanza kukesha, kuwa popo. Lakini kwa sasa kwa wewe popo sina. Nalala mapema sana. Watu wanapiga kelele mimi nishalala.
Kwa UEFA fuatilia.
Mimi nimeshalala. Yaani mpaka timu yangu irejee kwenye vinyang'anyiro. Ikirejea kama kawaida. Tuko pamoja barani Ulaya.
Poa poa Mnandi.
Asante sana.
Bwana huyo ni Mnandi JR, ameongea mengi sana bwana Mnandi. Ukianza kupiga naye story bwana, mtaongea mpaka basi. Kwa hiyo si huwaga tunakata story zake. Lakini ana mengi sana ya kuongea. Sisi tukiwa tumezungumza mengi, wewe pia una kitu ambacho pengine ulitaka kuchangia, unaweza kukiachia hapo chini, lakini pia kwenye comment section ya pale kwenye Instagram nenda kupitia JR Mtita TV. Tumerudisha akaunti yetu ya zamani JR Mtita TV, unaweza kuachia comment pale, na Instagram yetu ndio hiyo kwa sasa. Lakini pia unaweza kutembelea Facebook page JNR Mtita TV, na pia unaweza kutembelea TikTok page yetu ni JR Mtita TV. Mimi naitwa Bwali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu hapo AP Classic ambaye anahakikisha kila kitu kiko vizuri kabisa, pia anawapendezesha wakazi wa Kigamboni. Lakini kikubwa zaidi, tukitoka hapa atalipia ila tangazo. Udhamini mnene sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon ambao wanahakikisha muonekano wako unakuwa bora sana, muonekano wako unakuwa maradufu. Tunajali mteja wetu. Fika katika matawi yetu ambayo yanapatikana karibu nawe. Buguruni Rozana pale mkabala na koteza polisi, au unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, au unaweza kufika pale Temeke Sudani kona kwenda Tandika, ambapo ni hapa ambapo tunapozungumza sasa hivi nikiwa na Mnandi. Lakini pia kwa wakazi wa Kigamboni, fika Kibada shule pale mkabala na shule ya msingi Kibada, au Mikwambe Maliasili Kigamboni. Pale Mikwambe pana saluni pia ya kike ambapo pana huduma nyingi sana hivi sasa, huduma mpya kabisa ikiwa imeboreshwa ya kubandika kope, kucha zote zinapatikana pale kwa wadada pamoja na wakina mama. Weekend kama ya leo bwana, ukifika pale utaweza kuenjoy sana kwa sababu weekend bwana inakuwa ni very special. Lakini kitu kikubwa kwa wakazi wa Tuangoma bwana, tumekusogezea tawi jipya pale Tuangoma kwa Sako. Tuangoma kwa Sako pale ni tawi ambalo jipya kabisa pale Big Shangwe pale tulikuwa tuna tawi, sasa limehamia pale Tuangoma kwa Sako. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanahitaji huduma basi unaweza kufika pale. Tembelea Instagram @officialjrmtita_unisex, kwenye Facebook page ni JNR Mtita Unisex Saloon. Lakini pia kwa yule ambaye hivi sasa unafika Dodoma au pia unahitaji kwenda Dodoma na unawaza utapata wapi huduma bora kabisa ya malazi, huduma bora ya chakula, lakini pia ukaweza kuenjoy uzuri wa Dodoma, basi fika pale Brand Hotel. Wanapatikana Kisasa, mkoa wa Dodoma, mtaa unaitwa Nyumba 300. Brand Hotel wanakukaribisha sana siku ya leo kwa sababu leo ni weekend na weekend wanakuwa na pool party siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Wana chakula kizuri ambapo African food pamoja na international food, vyakula vya kimataifa na vyakula vya Kiafrika. Wale ambao wanahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, Brand Hotel wanakukaribisha sana, ni bei nafuu na mandhari nzuri kabisa, huduma ya standard kubwa kabisa. Lakini pia kwa wale ambao wanapenda vinywaji vizuri kama cocktail, mocktail zinatengenezwa pale, lakini pia soft drink pamoja na hard drink zinapatikana pale. Tembelea Instagram page yao @brandi_hotel kwa ajili ya kuweza kujionea picha nzuri ya mandhari nzuri ya hoteli hii bora kabisa kutokea pale mkoa wa Dodoma, lakini pia uweze kujionea vile ambavyo wateja huduma ambazo wanazipata ziko vipi, lakini pia uweze kujionea wahudumu na vyakula aina mbalimbali. Mimi nikutakie siku njema kutokea hapa JNR Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel?
Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.